Sawa na mtu anasema hivi, ukipiga baba yako, I tell you, ukimezeka kofi baba yako, pa na wewe watoto wako upende usipende watakupiga. Hii ni roho. Na kama wewe ndio maana iko hivi. Kuishi maisha marefu duniani. Sema ehe. Kama unataka kuishi maisha marefu duniani, heshimu baba na nani? Awe mvuta ugoro, awe mvuta sigara, heshimu baba na mama yako. Kama unataka ufe haraka, wadharau tu. Halo? Sema amina. Ndio. Ndio. Maisha marefu usitafute nabii wa kukuombea. Nabii, heshimu baba na mama. Mimi nakumbuka nauguza mama yangu. Nauguza mama yangu. Mama anataka kukata roho. Maneno aliyonitamkia mama yangu sitasahau. Nilimwambia mama yangu, haijalishi ugonjwa wako umeelezwa ni wa ajabu sana, lakini nitapambana mama mpaka Mungu aninyang'anye. Na sasa mama yangu alikuwa ni mpagani, mpaka naanza kumuuguza mpagani, dakika za mwisho akampa Yesu maisha. Alivyoona ninavyomkea, ninavyokaa naye, nampeleka Bugando kwa private car, namnunulia maziwa, naongea naye. Halafu sasa nilikuwa nimechukua jina la baba yake, kwa akawa ananiita baba yangu. Baba yangu, upo? Nipo mwanangu. Unataka nikuletee maziwa? Subiri kidogo baba. Huku nashika mgongo wake mama. Dakika za mwisho akamwambia, mwanangu, niitie mchungaji. Wewe ukiniombea hautaamini. Utafikiri nakutania. Niitie mchungaji. Mama kafa. Dakika za mwisho mama atakufa, anasema wamekuja wadogo zako. Nikamwambia nawapigia simu ni kama wako njiani. Akasema mwanangu, ananiambia mambo ya ajabu sana mama. Ninashukuru sana, ninaubariki usiku ule kabisa. Alionisogelea baba yako wewe ni wa kuzaa. Mwanangu, umenishughulikia sana sana. Naendelea kushughulika na mimi sana. Niandalie mazishi mazuri na wewe utajaliwa na watu. Sio baraka hizo. Mama uko natoa tu machozi. Kwa mama kafa, nilikuwa nimemkumbatia na mwombea, akakata roho. Nani sasa azeeka hapa? Nani azeeke hapa? Nani azeeke hapa? Sina waulize. Nani azeeke? Sasa wewe tabia yako mpaka babako unamkatia simu. Wewe Yesu wako ni wa namna gani wewe? Unawaambia wazazi wako eti wanaongeaga haraka haraka kama futui. Utakwenda na maji. Utashangaa mara nayo inapukutika. Piu! Usidanganyike, soma Biblia. Sema me. Huwi. Hey. Alipofariki mama, alikuja Pastor Sixbert na yule mzee wa kanisa anaitwa nani baba Kinyaturu. Yeah. Waliniambia tunakuja. Kwa walimaliza ibada hapo akawasha gari. Mama amekata roho, nikaweka mochwari siku 6 naandaa mazishi. Watu wale ubwabwa kama alivyoniagiza. Watu wakala ubwabwa. Hakuna mlenda pale, maana niambia naendelea mazishi mazuri. Mama nikamteza vizuri, nikashona nguo jeneza safi. Kuweka mwili wake. Ui. Kwenda kwenye maziko gari 22. Kwenda kumzika baba. Tikisa mabega namna hii. Tikisa mabega namna hii. Wakati mwingine wewe unaugua kwa sababu ya madharau kwa wazazi wako. Madharau dharau tu. Kuna watu hapa wameandaa masherehe kama hapa makubwa, wazazi wenu kule kijijini wanakula mawese. Waole wako, ole wako. Waole. Ulakome. Huna wazazi, sikuna mtu alikulea. Halo? Huna wazazi, sikuna baba mlezi.
Tumie soda huyo. Si kuna mama mlezi, mtumie zawadi huyo. Acha dharau. Utashangaa tu mwili unakataa, baraka zinakataa tu. Unaenda kwa mchungaji ombewa, kumbe ni madharau yako. Na bahati mbaya unadharau wazazi, unadharau mchungaji, unadharau mpaka ibada. Unashangaa tu mtu unamwona tu anaisha tu. Yaani huwezi kujua anakwenda mbele au anarudi. Unasema huyu shida gani? Hajanywa konyagi lakini anatembea kama na konyagi. Kumbe amekorofisha mali. Kuzaliwa kwa Yesu kubadilisha maisha yako. Mungu wa mbinguni atubariki sana.